Kumbwa na wimbi jipya la ghasia za shuleni baada ya shule ya upili ya wavulana ya Tengecha eneo la Kapkatet Bureti kushuhudia vurugu kubwa na kuchomwa kwa mabweni katika hali ya taharuki isiyofahamika. Tukio hili linaripotiwa kuendelea baada ya mgomo wa ghasia uliosababisha uharibifu mkubwa wa mali. Collins Kiplagat anatuarifu zaidi.
Naam, shukran sana Joash Onsare na ukujia moja kwa moja kutoka shule ya wavulana ya Tengecha iliyoko katika eneo bunge la Bureti kwenye kaunti ya Kericho. Na hapo jana mwendo wa saa 3 kuelekea saa 4 vijana hao waliweza kuanzisha furugu na hivyo basi kuweza kuchoma mabweni yao hapa katika shule hili. Na kwa kidogo tu nitakuwa nikikuelekeza hapa ndani tukuweza kutathmini hali jinsi mali yao ziliweza kutatisika. Na kama unavyoona tu tutakuwa tukizunguka hapa kidogo kidogo tu kuweza kuona hali jinsi vijana hao waliweza kutekeleza kitendo hiki. Na hapa inaaminika kwamba vijana hao waliweza kuanzisha moto na ndiposa wakaweza kueneza moto huu katika majengo haya. Na tutakuwa tu tukizunguka kwa kidogo tu kuweza kuona hali iko namna gani. Iwapo mpiga picha wangu atakuwa akitutolea picha za hapa na pale. Kama unavyoona tu, songea tu hapa kidogo tuweze kutazama. Kama unavyoona sasa hivi ni mali yao ya vijana hao ambao walikuwa wameweka katika eneo hili, lakini hivyo basi waliweza kuteketeza. Hakuna kila kitu ambayo kiliweza kuokolewa hapa. Na hapo kumbuka, ni siku moja tu baada ya shule ya wavulana ya Litein iliyoko takriban kilomita 8 kutoka eneo hili kuweza kufanya maandamano ama kuweza kufanya furugu katika shule yao. Na tutakuwa tu tukisonga kidogo tuweze kuona hali iko namna gani katika eneo hili. Vijana hao waliweza kutekeleza uharibifu wa mali ya dhamani isiyojulikana sasa hivi kama unavyoona kwa kidogo tu. Naam. Tutakuwa tukisonga tu hapa mbele kidogo kuweza kuona kabla hatujasonga pale nje kuweza kuona vitu zingine ambavyo viliweza kuharibiwa na moto huu. Naam. Naam, ni hali tu ya kusikitisha kwani wazazi wameweza kufika eneo hili kuweza kujionea uharibifu wa bweni hii. Bila shaka tu hayo tu ni yale ambayo yaliweza kuendelea hapa katika mabweni ya vijana hao. Kama unavyoona pia mitungi za kuzima moto almaarufu fire extinguishers ambazo ziliweza kutumika hapa ni mitungi mingi sana ambayo zinaonekana tu hapa. Hayo tu kwa sasa ambaye tumeweza kupata hapa. Bodi wanaendelea na mazungumzo yao ili waweze kutuarifu hapo baadaye ni nini mustakabali, na bila shaka ni taarifa ambazo tunazidi kuifuatilia ili tuweze kuwafahamisha watazamaji wetu hapo baadaye. Mimi ni Kiplagat Collins kutoka eneo la Tengecha Kapkatet hapa katika kaunti ya Kericho.
Na mtazamaji, taarifa hiyo tutakuwa tunakujuza mengi zaidi.